Waendeshaji matatu huko Meru wameelezea kibarua kigumu wanachopitia kuwaeleza abiria sababu ya kupandisha nauli. Walieleza kwamba wamepandisha nauli kwa sababu ya ongezeko la bei ya mafuta.
Na sasa hivi yenye mafuta imepanda, tunapigana na customer wetu kwa maana wanaona kama tunawaiba. So ukiambia customer vyenye mafuta imepanda, siku kama asubuhi mimi mwenyewe kuna mmoja aliniita mwizi, kaniambia nimemuiba kwa maana nilimemlipiza vyenye sikuwa namlipiza hapo mbeleni.
Kwa hivyo abiria wakisikia tumepandisha, kama wamekuta tumepandisha bei kidogo, hapo watatusamea, sababu inabidi, sababu hapa Nkubu saa hii tunakunywa mafuta lita 1 na 182.
Tuelekee kaunti ya Machakos ambapo wakazi wa huko pia wanaitaka serikali kupunguza bei ya petroli ili kupunguza gharama ya maisha. Mwandishi wetu Enock Muswi alizungumza na baadhi yao na kutumia taarifa ifuatayo.
Shangaa asubuhi kuamka nikapata mafuta imepanda. Hata kukuja kwa petrol station nikapata magari ziko pale na asiwekwi mafuta kwa sababu wanangojea wapandishe. So mafuta kwa nini imepanda? Na tuliambiwa maisha sasa itakuwa ni bottom up. Bottom up sasa iko wapi?
Tunauliza rais mpya aliyeapishwa siku 2 zilizopita angalie bei ya mafuta juu sasa ukienda kama petrol station mingi utapata magari yamekusanyika kila mahali, mafuta hakuna bado na bei imepanda. Kwa hivyo ashughulikie bei ya mafuta.
Baadhi ya watu wengi ni watu wa biashara za chini kama watu wa bodaboda. That is a sector that is doing tremendous job in this country, moving us from one step to another. Kama mimi ninaitumia sana, so mafuta ikipanda, transport itapanda, utapata mahali nilikuwa nalipa 50 nitaanza maybe kulipa 100.
Ulisema mafuta itashuka, unga itateremka ikuje 100. Tunaona sasa hii mambo imebadilika, na sijui maisha itakaa aje juu wewe ni rais anajua maslahi ya mwananchi wa kawaida. Sasa hii watu wanaumia sana.